Wakazi wanaokabiliwa na makali ya njaa eneo la Mandera Mashariki wamepata afueni baada ya kupokea chakula cha msaada. Usambazaji huo wa chakula kwa siku tatu ulioendeshwa na serikali ya kaunti ya Mandera pamoja na shirika lisilo la serikali ulilenga zaidi familia 2,000 ambazo ziko kwenye hatari kutokana na uhaba mkubwa wa chakula. Afisa wa idara ya huduma kwa jamii ya kaunti ya Mandera, Fatuma Mohamed Tiko, ametaja hali ya Mandera kuwa ya dharura, wito ukitolewa kwa wahisani zaidi kujitolea ama kujitokeza na kutoa msaada wa chakula ili kuokoa maisha wakati huu wa kiangazi.
For the last 3 days, we have been distributing food distribution across Mandera East, that is for the two wards, Township and the Neboi ward. The distribution has been very much successful due to the hot weather, but we tried our level best to make sure that each and every vulnerable household has been reached. The vulnerable communities that have benefited from this program are the PWDs, the elderly, the widows, the orphans, and the general community because of the drought that we have been facing over the last 3 months. And now the situation is getting worse since we are facing IPC 4, which is very much critical. So we urge other partners to come in and really give us support on the situation. Recently, our staff, they have been on the ground to make sure that they have done the vulnerability assessment. And now we are going to make sure that we have the report, and we make sure that the vulnerability assessment that have been done will be, they will benefit from the program.
Wakazi wa wadi ya Umande, kaunti ya Laikipia wanalalamika.